Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 17 aya ya 20 hadi ya 26. Siku ile Yesu alisali akasema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wao ni ndani yetu, ili ulimwengu ulipate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami nawajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika tafakari hii ya fupi ya neno la Mungu ambalo tumelisikia hivi punde. Bwana wetu Yesu Kristo siku hii ya leo anatuambia wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako. Bwana wetu Yesu Kristo anatuombea umoja, umoja katika kanisa ambalo yeye mwenyewe alilianzisha, umoja katika kuujenga ufalme wa Mungu, umoja katika kuushuhudia ufalme wa Mungu. Anatuombea umoja kwa sababu yeye mwenyewe anatupenda sisi na analipenda kanisa lake. Waswahili husema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tunatakiwa kufanya kazi kwa pamoja kama mchwa katika mazingira yaliyo magumu. Tunatakiwa kuwa kitu kimoja. Ukiwatazama mchwa ni wadudu wadogo, lakini kazi wanazozifanya kila mmoja hustaajabia. Utakuta mchwa wamejenga kichuguu jangwani, utajiuliza wapi walipata maji. Utajiuliza ni kwa muda gani walifanya kazi hiyo. Lakini kuna sifa mbili ambazo mchwa wanazo. Sifa ya kwanza ni kufanya kazi bila kutegeana, yaani kwa umoja. Lakini vile vile mchwa wanafanya kazi usiku na mchana. Sisi vile vile katika kuujenga mwili wa Kristo, yaani kanisa, tunatakiwa kujitoa bila kujibakiza. Tunatakiwa kujitoa bila kutegea, tukitambua kwamba sisi sote tunafanya kazi moja, sisi sote tunajenga nyumba iliyo moja. Kuna mambo ambayo yanaudhoofisha mwili wa Kristo, yaani mambo ambayo yanadhoofisha umoja katika kuujenga mwili wa Kristo. Mambo haya ni majivuno. Majivuno husababisha mtu kujiona kwamba yeye ni bora zaidi kuliko wengine, na hivyo huwadharau wengine, hudharau vipaji ambavyo wamejaliwa wengine. Jambo lingine ambalo hudhoofisha ni ubinafsi, pale ambapo mtu anafanya kazi kwa manufaa yake yeye mwenyewe na sio manufaa ya walio wengi, yaani kanisa la Kristo. Kitu kingine ni choyo, pale mtu ambapo amejaliwa vipaji mbalimbali lakini anagoma au anakataa kuvitumia vipaji hivyo, akifikiri kana kwamba vile vipaji alivyo navyo ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. Jambo lingine linalodhoofisha umoja ni wivu, pale ambapo mtu anakataa kukubali vipaji na karama ambazo amejaliwa mwingine na kujaribu kuweka vipingamizi katika vipaji vya wengine au katika matumizi ya vipaji vya wengine. Kristo leo anatuombea umoja. Katika kutuombea umoja, anatutaka tushinde majivuno yetu, anatutaka tushinde ubinafsi wetu, anatutaka tushinde choyo yetu na tushinde wivu wetu. Mambo haya niliyoyataja ni adui wa umoja ambao Kristo aliombea kanisa lake na kwa wafuasi wake.
Hivyo tumuombe Kristu atujalie siku zote ili tuimarishe umoja katika kanisa lake.